Bana, tumefika nyumbani kwa mzazi wa Tajiri Chui, lakini kubwa ambalo limetuleta hapa kwa siku ya leo, ikiwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kwa ajili ya iftar ambayo imeandaliwa na Tajiri Chui kwa siku hii hapa leo. Lengo ni kuweza kushiriki pamoja katika zoezi zima la iftar jioni hii ya leo. Tupo na mama lakini pia Harmorapa yeye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba hili zoezi linakamilika na kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Hamo, mambo vipi?
I'm good, I'm good. God bless.
Uko fresh?
Yeah, Mungu anasaidia inshallah.
Sawa, sema hii mikono share inabidi uiweke vizuri kidogo, tukae vizuri kidogo. Niambie,
Let's go continue sir. Mahali
umeitikia wito ambao umeupokea kutoka kwa Tajiri Chui. Nani ambaye alikupa huu mwaliko? Tuanzie hapo, ni mama ama ni Tajiri Chui mwenyewe?
all family of Tajiri Chui.
So Hamo ni mmoja pia kati ya wanafamilia wa Tajiri Chui.
Me as a friend
Yeah. Rafiki.
is not a family.
Sawa, unazungumziaje tukio ambalo limetukutanisha jioni ya leo hapa kwa hiki ambacho amekifanya mwanafamilia Tajiri Chui?
It's better, yani ni vizuri kwa sababu jambo la kwanza ni jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, so kwa hiyo ni kitu kizuri kabisa. Kwenye hilo yani ni kitu kizuri. Yeah.
So kajitahidi, kamkumbuka Mwenyezi Mungu.
Hakuna mtu binadamu yoyote ambaye ajue au hakuna binadamu ambaye asiyejua kwamba kuna Mungu. Unajua, yaani unafanya yote 9 10 yote yani mazuri mabaya, lakini unajua kuna Mungu. Yani. The end of the day lazima ujue kuna Mungu na lazima umrudie Mungu, na wakati wote waga tunakaa na kuomba, tunapiga goti kumwomba Mungu ili aweze kutupa uhai mrefu, kutupa pumzi, kutupa afya na kutupa kila kitu ambacho kinahitajika kwa binadamu.
Hujaogopa? Maana katikati hapa kuna mengi ambayo yametokea yanayomhusu Tajiri Chui kama Tajiri Chui. So kwa nini kamuita Harmorapa aje huku, aje kwenye iftari, na katikati hapa kuna mabalaa mengi sana ambayo yametokea kimuhusu yeye? Hujaogopa chochote? Huenda akakutanguliza kama
Mtangulize kama nani sasa?
kafara.
Eh? Mama anaona alikuwa gari ataka akaona hili ni santa au akaona ni nini?
Yeah.
Jeneza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi bwana, yani in short, ndio maana nikwambia ulivyoniambia tu sijui familia sijui nini. Yaani mimi nikaa sijakuitikia kwa sababu mimi sio familia, kwa sababu cha kwanza kabisa yani wewe mwenyewe unaelewa, yani nakuwa kama simuelewi ni gani kutokana na mitikasi yake.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Hata kuja sio kwamba eti nimekuja tu kwa sababu unajua ni Muislamu. Kwa hiyo nikaona mtu anapokualika kwamba njoo futuru, lakini nimekula kwa mashaka mashaka. Unaona? Yaani nimekula kwa mashaka mashaka kwa sababu unakuta hapa tumekutana na kuku huyo. Yaani kuku bwana hajakatwa katwa vipande, yani kwamba hii hapa hii ili likongosho sijui mpaja sijui unajua si hata utumbo umekaa pembeni wala kichwa wala macho.
Yeah.
Kwa unakuta kuku mzima hivi full, wewe unaweza kumla kuku kama unajua kabisa hawa si ndio mambo yao yale yale yale. Alafu usiku unashangaa kumbe umekula bundi.
Sio kuku tena.
Haya umekula hata vidole vya watu hivi. Sio unajua wanga wanga.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi yani nilikuwa nimefanya tu kachani. Alafu ni mzumu tu hivi. Kwanza nitaka hata nilitupe huko lisani lenyewe. Wewe kuku gani hajapasuliwa wewe uko na hapo ushakula?
Nimemuona huyo kuku lakini na nikasema nitamuuliza Harmorapa baadaye kwamba sawa kamuona lakini kamchukua kamla.
Sababu tu alikuwa analazimisha. Kama onja tu, kama suna, kama baraka. Yes, unajua ile wewe Waislamu kuna kitu inaitwa suna, alafu ndio ushafika kwenye eneo la tukio kuja kufuturu. Kwa hiyo sasa kwenye tumbo yenyewe nasikia linaunguruma, sijui kwa ajili hiyo hiyo wanangu. Unaweza kukuta tumekula mikono ya watu. Wewe unajuaga Tajiri Chui.
Wewe ina maana umwamini kabisa mama, maana mama ni mtu wa swala, swala tano hapa.
Si nani imetoka kwa tajiri mwanae?
Eh.
Nani simetoka kwa tajiri? Sasa kama ni tajiri kama imetoka kwa Tajiri Chui na Tajiri Chui, nahisi unajua kabisa sifa yake.
Iftar imetoka kwa tajiri.
Azimomo wizard. You know one means of wizard. Kanchawi.
So muamini Tajiri Chui.
Simwamini. Simwamini. Yaani hapa yenyewe naona kabisa tumelishwa mikono vidole vya watu. Yaani tumelishwa vidole vya watu au mabundi, kwa sababu huwezi kuku lazima ukatekate.
Umweke hivi aonekane kabisa kuku. Hata taste yake muda anakula as a different, yani na ladha ya kuku. Labda ambaye tunajua sisi, kwa sababu hata kama boila unajua taste yao, au kienyeji unajua taste yao, lakini ile pale kwanza cha kwanza kilicho hicho kilichosababisha ni hicho hapo kwamba IK jamani nini nini.
Tofauti na ladha ya wale kuku wengine ambao tunawajua sisi.
Kuku hajakatakatwa. Afu ameandaliwa kwa mama. Mama wewe umeandaje kuku ambaye hajakatwa na wewe?
Ah, na mimi ndo nimeambiwa ni mwandaa hivyo hivyo sasa. Mimi mwenyewe nimemwandaa na mwandaa huku
Come on.
Mama ashaanza kuingia kwenye mfumo.
naogopa.
Mimi naondoka.
Mimi mwenyewe na mwandaa huku
Oa.
Oya.
naogopa.
Mama kaambiwa hivyo afu mama akakubali.
Sasa nifanyeje?
Mama kashaanza kuingia kwenye mfumo. Mwanzoni alikuwa mgumu sana, lakini mwisho wa siku gari pia akalikubali na maisha yanaendelea.
Mama. Mama. Nakuhurumia na wewe na mwanao.
Eh.
Sije kaingia kwenye mifumo. Mimi hata simkubali mwanao. Yaani nakwambia wewe ni mama, hata kama ni mama na ni mwanao, uchungu wa mwana anajua mzazi.
Japo ndo tushafuturu.
Mimi sijafuturu, naenda kucheua. Naenda kucheua kabisa.
Ndio kushaua watu shakula vitu vishakaa vishajisaga saga kabisa sasa.
Hamna nani unakulaga na nile. Enda kuicheua huko mbele ya safari, afu napiga maziwa, yani natoa sumu zote hizo. Yaani haiwezi kukubalika. Haiwezi kukubalika, au unaenda tu hata kwa mchungaji nikaombea au kwa shehe kabisa.
Shida sio iftar, shida ni yule kuku mzima.
Yaani kuku mzima ambaye hajakatwa katwa baba, ulishe kuona, ushe kuona.
Ndio nimemuona kwanza leo hapa nyumbani.
Kwa ushe kuona hiyo kuku, yani tena kwa huu mwezi mtukufu baba. Wapi na wapi?
Anatufanyaje chui?
Leo hapo chui chui hapo bwana hapo mimi bwana chui chui. Kwanza yaani kaonana popote chui lako langu, haki ya mama. Chui popote kaonana naye hawezi kutulisha kuku ni nani wewe, usije ukatulisha nani, yani ukatulisha maana, yani na sasa kutulisha tu manangu mikono ya watu.
Basi.
Yaani ni hicho kwa sababu taste yenyewe ladha. Mimi yani ile nilifaa kunyochoa hivi. Kwa hiyo uliona nilifaa kunyochoa hivi hadi niangalie huyu kweli ananyochoka huyu kweli ni kuku huyu.
Lakini mgumu.
Mgumu baba mgumu. Haya nikasema hebu ni test kwa sababu it's not my option. But like some people say, Hamo, let me test it.
Yeah.
I want to test in order to, you know, who what is test in this inside. I see as a difference taste, my man.
Yeah.
Chui Wizard.
Chui ni wizard.
Hey, I don't like that guy myself.
Mama alikubali gari juzi. Mwanzoni alikataa lakini baadaye alikubali.
Anaona maana anaona mauzauza, hawezi kuongea tu hapa, atajikaza tu. Naona anaona mauzauza. Unakumbuka mimi nilivunjaga masimu yake hayo.
Kumbuka.
Yani sitakage hata mazoea na huyu jamaa. Kwa Mungu, yani sitakage mazoea. Na hapo yenyewe kwanza sikujua yani kwamba nakuja kwa hili, unajua nilifichwa fichwa.
Yeah.
Kwa sababu hata hajanipigia yeye, amenipigia yule meneja yake yule.
Hamza.
Hamza, kwa sababu ni mshikaji wangu na nafanya vitu vingi unajua out of.
Yeah.
So kwa hiyo akaniambia mwanangu kuna sehemu tuna nini tunafutulisha baadaye, kwa hiyo jongea kama Muislamu mwenzetu tupate.
Kumuuliza nani ameandaa?
Sasa anza sikutaka kujua mengi, afu nilikuwa na mimi mwenyewe niko busy, so unajua mambo ni mengi.
Yeah.
Nikamwambia okay, kwa heshima yako I'm coming. Kwa heshima yako I'm coming.
Okay.
So sasa nakuja hapa ndo naambiwa hivyo. Nakutana tena mauzauza ya kuku ambaye haja nini?
Hajakatakatwa.
Hajakatakata. Sasa utaamini huyu ni kuku, ni viku, yani vimweo huko vimeokotwa huko vya nani huko. Au kichwa chao unashangaa hata kichwa chako hicho ndo tumekikula leo hicho mwanangu yani. Mimi lazima nicheue yake ya mama. Mama. Mama wewe na mbaya. Sasa why? Yaani kwa nini wewe ukubali? Yani kwa nini?
Mimi kwanza mimi mwenyewe sijakubali kabisa. Japo nitakubali lakini sikubali. Japo mtoto mkono haukata au akinyia huwezi kukata. Huwezi ukakataa. Haya yote haya kwa sababu ya mtoto ufanyeje? Si unajua mzazi.
Sasa
Au ndo kimepigwa kitu umejikuta usha.
mama.
Inawezekana.
Mtoto ushakula.
Inawezekana tumepigwa kitu.
Okay.
Sasa mama, wewe ni mwanao ambaye unajua siku zote mtoto kwa mama ana kauli kwamba wewe ndio mwenye kauli ya mwisho. Umeshindwaje kumwambia why? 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 Ni simkatekate.
Nimemwambia akanambia mama, mwana mama wache hivyo hivyo alivyo mzima.
Basi mama anaweza mama hicho ni kichwa hiko.
Na malengo yangu mimi huyo kuku kwanza, yaani huyo kuku kwanza manuizi yako ni wewe.
Mimi amefeli.
Anataka apite na nyota ya Harmorapa.
Hey, nyota yangu mimi hiyo, yani hizi ni bless kutoka kwa God mwenyewe hawezi. Yani huko ndo
Yaani haya manuizi yako ni wewe.
atakufa mchana kweupe. Kama hapa akatulisha kichwa hicho, sijui kichwa cha mtu, sijui nungunungu, sijui kobe.
Hata tuelewe baba. Mama, huyo sio kuku yule, haki ya mama.
Bila kuku nimeenda kununua mwenyewe.
Sasa kununua ndio nini? Unaweza ukanunua afu si unajua wale wachawi wakambadilisha. Yaani mazingaombwe tu.
Basi hapa tu.
Alikuelekeza hadi nani sehemu kwenda kununulia? Ah, kumbe kakuelekeza sasa michongo wewe. Umeona kaka?
Da, kweli.
Umekubaliana? Why usende wewe soko unaojua wewe kwenda kununua?
Mimi soko silijui, akaambia mama nenda sehemu kwa mtu fulani. Kwa hiyo akanielekeza kabisa hapa kwa mtu akwenda kununua ile kuku. Kwa hiyo mimi nimenunua kwa mtu kabisa ile kuku.
Ah, basi. Hiyo si ni michongo sasa, hiyo ni michongo. Yaani imesetiwa.
Sasa kama jichwa la mtu ndo hatujui, kama ni nini hatujui, sisi tumelikaanga na itabidi tulifanyie kazi tulile.
Haya, hicho ni kichwa cha mtu hicho. Hicho ni kichwa cha mtu. Mafuta alitoa lakini hata muda unakaa.
Mafuta nimenunua mimi mwenyewe, kanielekeza pia na kwa mtu, kanunua mafuta kwa fulani.
Eh! Oya, mimi naondoka.
Tumeisha.
Mimi naondoka, nishaisha hapo.
Hatujamaliza Harmorapa bado.
Nini sasa tunasubiri nini?
Lolote ambalo litakalomtokea Harmorapa kwa Tajiri Chui.
Haliwezi kunitokea kwa sababu mimi na believe in God. I believe in the God. I believe in the God, but I don't happen anything. Forget about that. Tajiri Chui, you foolish, stupid, but I don't like your behavior. So me like me, hauwezi. Hata kama umenilisha huyu kichwa cha mtu, mikono ya mtu, yani kuku hajakatwa katwa, ni futari yako hii hapa hii. Ah, bana mimi sina hata cha kuongea, lakini baba toka hapa, sikutaki.
Bro, pamoja sana. Tumemaliza.
Pamoja na nani sasa?
Pamoja sana.
Mwambie tajiri.
Ngoja tusubiri tu muda ufike.
Usisahau kusubscribe, kulike